Cheki cheki cheki.
Anti yako amegeuka amekuwa be.
Ah, cheki, tulia tulia, acha vita. Bro, Masi ni nani?
Masi ndio.
Nimemwelezea ni anti yangu.
Anti yako na umemwambia bebu na kama lini? Kwani anti yako amekuwa be?
Hello, hello, what's up guys again? It's Levin, ndani ya Levyne TV. Kama kawaida. So guys, today niko hapa na another episode. So guys, nasema thanks. Thank you so much for always being supportive. Thank you so much for supporting Levyne TV. Thank you so much for supporting Levin and thank you so much kwa kuendelea kutufuatilia na kusubscribe to our channel na kulike na kushare and which inatufanya tuendelea kugrow tukielekea 50K subscribers. So guys, kindly subscribe kama huja subscribe na also kama umesubscribe, kindly remember to click the notification bell so that you can find all the updates popping up at the time tuna post. So guys, today niko hapa na another episode na ni episode naona niwaletea which will be so updative kwenu na kwenye endelea kufuatilia this episode. So today ni about episode ya Willy hospitali. I think kuna wengi wamekuwa wakingojea like Willy kulienda kwa vipi ya Willy ako hospitali, Willy anaelekea kutoka hospitali there, but there is a thing yenye imekuwa ime emerge which I actually wanted to share with you. So Willy anafaa kutoka this week hospitali, but there is a thing yenye ilitokea like there is somebody mwenye alitumwa kwa hospitali na that somebody hakuwa anajulikana and that somebody hatujui nani aliweza kumtuma kwa hospitali, which the thing like ilikuwa hiyo msee sijui alikuwa na target kuua Willy ama vipi, whereby alitumwa na vitu zingine zenye si mzuri. So I actually wanted to talk to the guy mwenye ako kwa hospitali direct. Unajua mimi nikiongea sitakuwa naongea vizuri ama hamtaelewa kwa ufasaha vizuri, so nikaamua niweze kumpigia atuelezee on what happened, muweze kusikiza na mjue kunaenda vipi. So guys, keep on subscribing, keep on liking, na mimi wacha niweze kumpigia hapa tuweze kuongea naye tujue what happened, kunaenda vipi and what happened, na ndo tujue. So guys, subscribe, subscribe kama huja subscribe, kindly subscribe. Na Willy anatoka hospitali, bro wake aliweza kuachiliwa pia, which is the best thing. So we are heading up with the mission ya kuweza kukamata the guy mwenye amekuwa akiterrorize, mwenye ni a fake police. Na Milly pia sijaweza kuongea naye for long. Juu there is a time kama mkikumbuka tuliongea na yeye akaweza ku use the abusive language. Since that time hajaiweza kukaa able to communicate na sisi juu amekuwa akijiweka apart sana. So the case inaendelea, but as the time goes by nitaweza kutafuta Milly na tujue kunaenda vipi, na I'm sure sasa sijui kama anajifeel akiwa guilty ama vipi juu amekaa for long amekataa kujitokeza. Najaribu kumpigia simu habebi simu zangu, so the best thing sijui nitamfuatilia hadi kwao ama vipi. So kwanza acha nipigie beshte ya Willy mwenye ako hospitali atupatie the update ya Willy anaendelea vipi hospitali, anafaa kutoka lini and what happened. So guys, keep tuned, watch show hadi mwisho, kumbuka kulike, kumbuka kucomment.
Mfano, Mheshimiwa mwaka mmoja
Acha nimcall tusikie anasema vipi and on what happened.
Na unajua katika nchi hii tulikuwa na Rais Kibaki ambaye alikuwa rais wa Kenya kwa miaka 40 na akatawala nchi hii vizuri sana. Juzi juzi tu tumepata rais wa Amerika, Joe Biden, ambaye sasa amefika miaka
Anashika simu ako mbali ama vipi?
nchi ya Amerika ambayo ni mojawapo ya nchi ambazo zina nguvu sana katika
So guys, if you are new, kindly remember to subscribe, remember to like, remember to share, na nitashukuru. Mtazidi kupush the channel. Kama ashiki simu, let me call him again.
Nitawashinda. Waningojea uwanjani, wananchi wataamua.
Kweli kabisa. Tuzungumzie utawala wa mikoa enzi zile, kwa maana ulikuwa PC, naibu PC, DC. Unaweza kulinganisha utawala wa siku zile na sasa? Sasa tuko na regional coordinators na kadhalika. Wakati huo mtu alikuwa akisikia PC anatetemeka.
Hello. Hello. Sasa unaendelea vipi?
Poa. Niko poa.
Ni kama uko busy kiasi ama vipi?
Sikuwa nasikia ukipiga simu iko vibrator. Alafu nashughulika shughulika.
Okay, so there is a phone yenye umenipigia leo asubuhi ukaniambia like there's an incident yenye iliweza kufanyika kwa hospitali. So like you wanted to talk to me like tujue on how it went na vipi tunaweza saidia, si ndio?
Yeah, so the first thing naweza kuulizia, Willy anaendelea vipi hospitali?
Willy anafaa kuwa discharged hii week. So anaendelea vizuri.
Oh, that's a good information.
Yeah, so hii wiki anaweza kuwa anatoka. Tunaendelea kushughulika na venye anatoka.
Okay, so akitoka anafaa kuelekea wapi? Anakuja huku nyumbani ama vipi? Juu I wanted to talk to him. Yeah, 'cause my ni fans wanataka kusikia sana kutoka kwa Willy wajue anasema vipi.
Acha akitoka atakwambia venye family itakuwa imeamua kumhold wapi. So kwa sababu lazima akae mahali yenye atatulia, atapata disturbance. So huwezi jua kama anakuwa anatafuta, so lazima tumweke mahali private, mahali anatulia mwenyewe kwanza akiwa home before aanze kutoka, so he had to decide that.
Okay, so and another thing ni kuna incident nilikuwa nataka kuniambia like ili happen leo. Can you please unaweza tuambia what happened na pia si tujue what happened?
So uko mwenyewe ama?
Ah, niko mimi peke yangu, but actually na records nikwambianga vitu nafanya, I do it for my fans, pia wanafuatilianga. Yeah, actually for now niko peke yangu but huwa na record.
Oh.
But ukisha tu si mbaya, 'cause si kitu mbaya pia. Ama ile kitu ilikuwa inahitaji privacy.
Okay, si privacy vile, lakini nilikuwa nafikiria ati mko wengi.
Okay, hatuko wengi but niliwa na record. Yeah, for my fans pia wanajua venye kunaendelea. Hope hiyo huwezi mind kusema, haiwezi affect anything.
Sasa
Okay, sawa, unaweza nielezea basi.
Sasa nilikuwa nakwambia, ndio nikwambia nataka kuongea nawe leo asubuhi. Kuna incident ili happen. So naona Willy ilikuwa namshughulikia wenye namdischarge. So kuna unajua usituko yenye iko na security sana. So hakuna ati mambo na kuingia usiku na mgonjwa venye unataka, ndio maana huwa nimekuwa nikikukataza. So before ingia lazima ukiwa confirm na mwenye unaenda kuona, mwenye anamchunga, na ndo ukubaliwe, na unafaa kwenda tu time unafaa visiting hours.
Yeah.
So ina happen kwamba hapa hivi kitu kutoka 6 hadi 7 asubuhi ndo wanafanya ya kwanza, alafu ingine inakuja na kwa saa 5:30 hadi saa 7:30. So leo asubuhi nikiwa nashughulika hapo hivyo, kuna msee alikuja. Huyo msee sijui aliingiaje hosi, kwa sababu mimi mwenyewe sikuulizwa ni confirm ati kuna mtu anakuja kuvisit mgonjwa wangu. So aliingia tu na ni kama sijui aliulizia aje, sijui alijua aje ati Willy amewekwa ward gani. Kumbuka kwa pale recovery, so sijui alijua aje. Akuja tu all the way akisema ati anataka kuona Willy. Ati yeye ndo anasaidia pia Willy, amekuja leo sawa kama anataka kuwa discharged wamchukue.
So huyo msee like hamjui kabisa, hamjui kabisa.
Mimi simjui. Sijamuona.
Na familia inamjua?
Haimjui. Hakuna mtu anamjua kwa sababu nimeulizia nani alitumwa, hakuna mtu alitumwa. Wao wanajua wanangoja Willy nyumbani. Huyo mzee akakuja akaingia pale. Sasa alipofika mahali, sasa kitu ilifanya tukajua ati kuna mzee hapa mwenye ako ni stranger. Ni time alifika sasa kwa main door ya kuingia recovery sa mahali wagonjwa wako. Hapo ndo alipata security. Akamauliza anakuja kuona nani? Akamwambia ati anakuja kuona Willy, ati nani anajua Willy nani kwake.
Alikuwa mwanaume ama msichana?
Mwanaume.
Aha.
Mwanaume.
Aha.
So akashindwa kujibu jibu, unajua kuna venye mtu anajibu.
Yeah, anajisuspect tu.
Unaona huyu amejishuku. Alikuwa na ka envelope hivi, envelope kama dawa hivi, akauliza hii ni nini? Akasema ati hii ni kitu imemleta. So ule soja kuangalia akapata ni pills.
Wow.
So pills akamuuliza unamleteaje pills na kwa hospitali? Kama ni daktari na hatujui. So yeye msee akasema ati hapana. Si hivyo, mwenye alikuwa anamlinda ndo alikuwa ameniambia.
So akamuuliza mwenye alikuwa kulinda anaitwa aje, akashinda kusema.
Mhm.
Sasa hiyo time siko kwa mimi, nilikuwa nashughulika hapo hivyo kwa ofisi hapo ku clear clear files.
Mhm.
Sasa akasema acha nirudi nimuite.
Mhm.
Si akaacha zile pills pale, tena arudi kunitafuta, ndo sasa alimwambia ndo mtafute mkuje na yeye ndo uende kumuona.
Mhm. Mhm.
Akaambiwa details zako ziko wapi?
Mhm.
Akasema ati hapana, acha nimlete tu, baki na hizo pills kwa sababu siwezi rudi bila.
Mhm.
So akatoka hivyo, ndo alitoka. Mimi kukuja naambiwa umepata mgeni.
Mhm.
Nikamuuliza mgeni gani? Ati kuna mgeni anakuja kutafuta.
Mhm.
Sasa mimi kuna mgeni nimepata.
Mhm.
Nikakuja kuona Willy amekuja na pills hapa na amerudi tena anakuja kukuita.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia mimi hakuna. So huyo msee nikaa alienda hivyo.
So ye aliachiliwa tu akaenda hivyo after amesema ni mtu alikuwa anatembelea au kuitwa akaepa ama akatoka na akaenda.
So alisema acha niende nitafute huyo jamaa kwa sababu tumeongea na yeye,
Yeye oh, yeye ndiye alisema hivyo.
akuja sana nitafute.
Mhm.
Sasa akaambia ndo mlete basi, kama unataka kumuona ndo huyu mwingie na yeye.
Mhm.
Sasa si akakuja tena kuja kuniita, ndio hivyo hajarudi hadi sasa.
Akaenda hivyo.
So tunashangaa what's happening, who is this, pills za nini?
Mhm.
So tunaona kwamba ndio maana nimekwambia life iko bado kuna threat, so lazima tucheze safe.
Mhm.
Eh,
So pills zilikuwa detained ama pia alienda nazo?
na hizo zilikuwa detained. Sasa unajua hizo ndio zilibaki, akaambia ndio kwanza mlete ndio mwingie.
Wow. Mhm.
Sasa akashinda kuitisha, akaenda akiendanga.
Saa like madaktari wamejaribu kuziangalia wajue ni pills za aina gani.
Kwanza tu kuzipeleka, tujazipeleka huko.
Mhm.
Sasa unajua sasa ni hii bado ni evidence ingine, ama kama ni kuna suspicion hapo, lazima wachunguze sana, ndio wapeleke kwa daktari.
Mhm. Unajua the thing nimekuja kurealize in this case ni kama kuna inside job mingi sana.
Eh, sana.
Mhm.
Eh,
There is an inside job yenye kwa mingi sana yenye mtu kutoka ndani ndo anazidi kuchangia kwa hii story. Yeah, so kama umezidetain, that's the best thing. Wewe shughulika, zichunguze, mjue hizi pills zilikuwa za nini.
Acha tushughulike, alafu tutajua the way forward.
Na wako na hospitali wako na CCTV, unajua that can be so helpful.
Hiyo hospitali wako nayo, obvious iko nayo mingi sana.
Mhm. Mhm.
Nataka tuende hadi hapo tuone kama kuna mzee amepita hapo akiwa aje.
Mhm.
Alafu tujue.
Okay, then that's a good thing. We enda chunguza, angalia what happened, angalia msee, then that video kama utakuwa nayo, kama watakubali kushare with you, wawapatie that video na itakuwa very helpful na tutajua that guy.
Eh, eh,
Unajua inaweza kuwa connection na nini ya Willy.
eh,
Yeah, and itakuwa so helpful.
sana.
Yeah, so we nyi chunguzeni, jua venye kunaenda.
Nakwambia.
Then actually ukipata any report kindly reach afu niambie, then niambie so that you can see on the way tunaweza saidiana.
Sawa,
Yeah, and also mi pia inaweza nisaidia, itasaidia Willy peke yake, pia mi itaweza kunisaidia juu niko na burden hapa ya kesi yenye still bado nashughulikia na itaweza kusaidia sana.
sawa, sawa.
Yeah, so we are hoping for the best. Willy apone, Willy atoke hospitali, akitoka akiwa safe tuweze kuongea na yeye, na akitoka jua Willy ndo the key to everything ya kumaliza this thing yenye inaendelea, si ndio?
Eh, yeah,
So at the time anatoka, just niambie, na the time unapata information about those pills, kindly tell me so that tujue kunaenda vipi, si ndio?
yeah.
Yeah, okay, so nashukuru for your time. Is there anything ungependa kusema tena ama?
Mi kenye ningependa kusema ni kwamba kwa wenye wanaendeleza hii mambo na hizi story, siku yao itafika tu, tunataka tu kujileta wenyewe na itakuwa mbaya, but mimi nilikuwa kwanza tushughulike na hii yenye tunaona before tupata wenye hatuoni.
Mhm. Yeah. Mhm. Okay.
Sawa,
Okay, sawa, nashukuru for your time. Have a good day, salimiana huko kwote.
nashukuru pia. Na pia okay, karibu.
Yeah. Asante. So guys, I think umesikia chenye kilikuwa kimeendelea. Kuna msee alikuja kwa hospitali na alikuwa anataka kupea Willy some pills. Hatujui ni pills aina gani, but uzuri ni zimeweza kudetainiwa na ziliweza kushikwa, but the guy alitumia ujanja wake na akaweza kuepa, hakuweza kupatikana, but uchunguzi unaendelea na kulikuwa na CCTVs, so they look at the video na watajua huyu msee alikuwa nani na alikuwa anatoka wapi, na tukipata video ama the picture itakuwa possible kupata huyu jamaa na we'll see the way forward ya Kuweza kumkuta. So guys, endelea kukaa stay tuned na sisi, endelea kufuatilia our episodes na finally tutakuja kufika to the end, which na expect ikuwa good end yenye hao sio wenye wako related na hii kitu yenye wana cause this thing waweze kukamatwa. So guys, nasema thanks so much, thank you for always supporting us, thank you kwa kuendelea kutufuatilia, na as anything itakuwa inatokea, I'll be here ku keep you posted ndo mjue on which track tuko na venye tunaendelea. So guys, nasema thank you so much, let's meet on another next episode. Thank you.